Ya pande za Mlimani, pande za Maisha Club hapa niko na mwanangu wa damu kabisa, bra zangu wa nguvu kabisa, nilianza kumsikia toka kitambo mpaka leo hii yupo, wa kuitwa Ommy Crazy. Mambo vipi bi?
Poa, inakuwaje baba?
Shwari shwari mwanangu, umetisha sana.
Mganga.
Nimeona umependeza sana.
Pazito, pazito. Safi.
Sawa sawa, huyo mzee baba umeona kwanza mwili wake wenyewe kwanza, sio tu DJ bali ana muonekano wa ki-DJ. DJ Ommy.
Oi.
Ya, kuna mazungumzo ambayo mimi nilikuwa nataka tupige ma story siku ya leo, mimi na wewe bra zangu, nimeona umeingia Wasafi pale. Ya Wasafi kulikuwa na issue gani labda mpaka wameamua kukuita DJ Ommy kuingia kwenye Wasafi?
Niambie. Issue gani vipi? Sasa issue uioni. Si issue ya tu baba. Tunapiga show. Sasa swali gani unauliza? Ndugu mtangazaji, unauliza hizi issue gani vipi?
Yani nasema kwamba Diamond ameona kitu gani kwa DJ Ommy mpaka akaamua kumchukua issue ya tour.
Kila unachokiona unachokifanya ndo chokiona bigi mpaka kaniita.
Sawa sawa. Ukiwa kama DJ wa miaka mingi sana DJ Ommy, na kuna vijana ambao wako mtaani leo hii wana plani za kuwa kama wewe, ulikupenda kuwashauri kitu gani labda?
Kujituma tu kwanza, la kwanza kupenda kazi yako unayoifanya, lazima upende kweli kweli. Kujituma, nidhamu, ubunifu, vitu vingi tu ndo siri ya mafanikio mpaka Crazy amefika hapa.
Ya, tukizungumzia Ommy Crazy ni jina ambalo Tanzania nzima au Afrika Mashariki wanalijua. Huyu ni mtu mkubwa sana kwenye upande wa DJs, lakini pia ana experience ya mziki mzuri na vitu vinginevyo. Tujana tulikuwa tunazungumza na Kimambo pale studio, alikuwa anazungumza mengi juu ya DJ Ommy. DJ Ommy, wewe umekuwa uko close sana na watu wengi wa industry ya music. Je, kuna competition gani ya mziki wa sasa hivi na wa zamani, kwa sababu watu wengi wa zamani walikuwa wanaonekana wanabaniwa kwenye industry ya music. Wewe unalisemaje hilo?
Hamna mtorobaniwa kimuziki. Tofauti tu zamani ilikopo, tuseme na teknolojia imeongezeka. Yaani naweza kusema hivyo. Zamani ilikuwa hamna mambo ya Instagram, hamna mambo ya kama ma interview mengi kama hivi, kwa mtu redio redio tu. Lakini sasa hivi mtu anaweza akafanya ngoma yake kwenye social network tu. Au sio? Kama ma interview kama hivi. Zamani kulikuwa hamna vitu hivi. Ilikuwa redio redio baba. Au sio? Ngoma mpaka upeleke redio. Lakini sasa hivi kuna mambo ma email natuma. Kwa hiyo ngoma inasambaa muda mfupi sana. Ndio maana nyimbo zinawahi kuhit. Lakini kipindi kile ilikuwa utaratibu ule wa kupeleka hata nyimbo kwa radio mpaka umtafute DJ. Nishapata story wanadisia kina Nature, shajabu kana kina Professor, walikuwa wanampelekea DJ labda ngoma, wanamsubiri akitoka kwenye kipindi getini ndo anampa bwana ngoma yangu hii. Lakini sasa hivi mimi niko home tu, napiga simu, oya Crazy, au mtu anaweza akachukua email ipo kwenye Instagram yangu. Asikia asubuhi wanacheki email, naangalia nyimbo zilizoingia, nyimbo nyingi natumiwa, naona hii mzuri nachukua, hii mbaya naacha. Kwa hiyo nyimbo ndio maana zina hit sana. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa urahisi kutoka na social network.
Ya, kumekuwa na utamaduni sasa hivi ma DJ wengi kuandaa zile nyimbo zao. Je, Ommy Crazy kwa upande wake ikoje?
Zipo nazo. Nasubiri tu muda wa kutoa, lakini ninazo, nishafanya project nyingi.
Sawa sawa. Kwa upande wako labda game ya zamani na sasa hivi unaona imekuwa au inaendelea kushuka?
Game lazima ikue bwana, game imekuwa kubwa bwana, game inashuka vipi? Game ipo kubwa, imekuwa sana kiasi kikubwa. Ndio maana unaona kama hivi sasa hivi matamasha, wasanii wenyewe wanaandaa matamasha yao. Kwa hiyo game imekuwa sana.
Kuna baadhi ya wasanii wanalalamika DJ Ommy kwamba nyimbo zao zinauzwa YouTube, wanauza ma iTunes kule bila wao kupata kitu chochote. Wewe kwa upande wako unalizungumziaje kwa elimu ya wasanii wa Bongo labda?
Usimamizi tu wa msanii mwenyewe. Lazima uwe na management kwanza, kwa sababu huwezi kusimamia vitu vyote. Kama kwa msanii una management lazima uibiwe mzee. Lakini kama una management nzuri kila kitu kitaenda sawa, lako utaiona.
Sawa.
Asante ndugu mtangazaji.
Sawa sawa.
Poa.
Omi, nina swali langu kidogo.
Wewe bwana, wewe sikiliza bwana.
Ya, huyu alikuwa ni Ommy Crazy, tukijaribu kufunga naye interview na tukiweza kuendelea kumsubiria Lava Lava ashuke kwenye gari ili tuweze kupiga naye ma stories.
Kuna swali ambalo sijakuuliza, nataka tu nikuulize swali.
Ciao.